Namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa sawa.
Tayari wamewasili hapo nyuma yako.
Sio wamewasili, wameanza kuwasili.
Wameanza kuwasili.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kuamka salama siku ya leo hapa Arusha, tukiendelea na kambi yetu hapa Arusha, tukiwa tunaendelea na programu ya kucheza mechi zetu za mashindano mbalimbali. Tayari tumecheza mechi mbili ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho. Tumesaliwa na mechi moja ambayo itapigwa siku ya Jumatano ya tarehe 15 dhidi ya Fountain Gate. Kikosi kinaendelea na program ya mazoezi hii leo na kila kitu kinakwenda vizuri. Tunasubiri siku ya Jumatano tuje tumalizie shughuli yetu, lakini kama ambavyo tulitangaza jana ya kwamba siku ya tarehe 14 kwa maana ya siku ya Jumanne tutakuwa na tukio la kihistoria, tukio la kipekee na tukio la kwanza la Simba Sports Club kufanyika hapa katika mkoa wa Arusha. Tukio lenyewe ni tukio la kuwakutanisha wanasimba kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania ambao wako hapa Arusha, wamepiga kambi hapa Arusha kwa ajili ya kuipigania Simba yao. Itakuwa ni tukio la kuchoma nyama ya mbuzi ama nyama choma, inaitwa Simba Nyama Choma Festival, ambalo wanasimba tutakutana hapa, tutachoma nyama kuanzia asubuhi mpaka jioni, watu watakula na kuenjoy. Tukio hili litafanyika hapa katika viwanja vya Gymkhana ama viwanja vya Mgambo hapa Arusha, na kila mwanasimba wa hapa Arusha na wale wanasimba ambao wamekuja kutoka mikoa mbalimbali wote wanakaribishwa katika tukio hili. Kutakuwa kuna nyama choma ya mbuzi, mbuzi wa kutosha. Tutakuwa na nyama choma ya kondoo, kondoo wa kutosha, na tutakuwa na nyama choma ya kuku vile vile, na yenyewe italika hapa. Kwa hiyo kama hauli kuku, hauli mbuzi, utakula kondoo. Kama hauli kondoo, hauli mbuzi, utakula kuku. Kama hauli vyote, basi utakula hata majani, ili mradi na wewe ushiriki kula. Lakini itaambatana na vitu mbalimbali. Kutakuwa kuna viazi choma, kutakuwa kuna ndizi choma na kutakuwa kuna ugali kwa wale ambao wanapenda kula ugali. Ndugu zangu Wasukuma na watu wengine wagumu wagumu watapatiwa ugali wao hapa. Kwa hiyo itakuwa ni full kula kujiachia, full kula kufurahia. Hakuna masharti wala hakuna kiingilio. Kila mwana Simba ambaye anajifahamu ana damu ya Simba anakaribishwa kuhudhuria katika tukio hili, lakini sharti pekee litakalo kuwezesha wewe kuingia katika uwanja huu na kutafuna nyama zetu ni uvae jezi ya Simba Sports Club, jezi mpya ya msimu huu ya Simba Sports Club, tena jezi original ya Simba Sports Club. Kwa atakayevaa namna hiyo, basi atakuwa ana qualify kuja kuhudhuria tukio hili na kutafuna nyama. Hivi sasa tunapokea mbuzi watano. Hawa ni ahadi kutoka kwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Mheshimiwa John Kayombo. Yeye aliahidi kutoa mbuzi watano ili wanasimba tujiagalule, na amekabidhi mbuzi wake watano hawa ambao tayari kwa ajili ya kesho kuwafanya kitoweo. Msiwaangalie sana, wataona aibu. Lakini tunaendelea kupokea mbuzi wengine. Tuna takriban mbuzi kati ya 7 mpaka 8 kutoka halmashauri ya Arumeru ambayo inaongozwa na mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Mwinyi Ahmed, naye anatuletea mbuzi wake sanjari na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Mwalimu Zainab, naye anatuletea mbuzi. Kwa hiyo kwa jumla halmashauri nzima imetuchangia mbuzi 8 ambao wanakuja hapa, lakini kuna
Mheshimiwa Ansari.
Yes, Mheshimiwa Nassari ambaye yeye kwanza ametulipia wachomaji na ametuletea wachomaji professional, Wataalamu, mchezaji ambaye anachoma nyama ya kondoo alafu ukiachanisha hivi inakuwa kama nyama ya sufu, inakuwa kama sufu.
Wataalamu. Mchomaji, umesema mchezaji.
Oh, basi ndio wao. Mchomaji professional ambaye anachoma nyama ya kondoo alafu ukinyanyua hivi ile nyama inaachana.
Inajiachia.
Ametuletea Mheshimiwa Nassari na amesimamia shughuli nzima ya kuhakikisha kwamba wanasimba wanafurahia hapa, lakini vile vile na yeye ametupa mbuzi Wawili wa maana kwa kweli, wakubwa kama tembo, na wenyewe tutawachinja hapa kwa ajili ya kuhanikiza. Lakini wapo wadau wengine mbalimbali wameendelea kujitolea mbuzi. Mfanyabiashara wa madini Bwana Taiko kutoka Mererani ametupa mbuzi watatu, na wengine mbalimbali wameendelea kutoa mbuzi wao kwa ajili ya wanasimba kufurahia, na bado tunaendelea kupokea mbuzi. Kama una mbuzi una kashilingi 20,000 kako, wewe nipe tu, tutanunulia hata pilipili, yani ili mradi kila mwana Simba ashiriki. Na kwa nini tunafanya hivi? Kwa ajili ya kuwakutanisha wanasimba pamoja. Nanyi ndugu zangu waandishi wa habari, nanyi mnakaribishwa kwenye tukio letu la kesho. Ninyi hakuna masharti, nyinyi njoeni, usije ukaangalia kutafuta jezi nyekundu hivi sasa na nini, ili mradi tuje kula nyama ya bure. Nyinyi njoeni, nyinyi mnaruhusiwa, tuje tuenjoy. Ndugu zangu waandishi wa habari, wewe Zai, huu sio mwili wako. Kesho nitakupa nyama ya kondoo yenye mafuta, ule unenepe, ufurahie, utakula tuwezi kufa. Na wewe na nitakupa nyama ya kondoo ya mkia, utakula, utanenepa, utaenjoy maisha mama yangu, utanenepa.
Kwenye jezi original umesema kwamba wao ndio wataruhusiwa kuingia, ni kama kesho mtascan hapa kabla.
Jezi feki tunaijua. Mimi nikikaa tu hata mtu akiwa kule najua yule bwana akavaa jezi feki. Kwa mwenyewe nitakuwa hapa, mtu akipita hapa bwana, hii feki rudi nayo, katafuta original uje ule nyama. Sijui umeelewa eh? Lakini tutakuwa na watu ambao wana utambuzi mkubwa wa masuala ya jezi. Kwa hiyo akimwona mtu ana jezi feki, bwana wewe ishia hapo hapo, rudi huku, wanaingia wenye vitu halali tu.
Semaji, kuna watu wanasema tukio hili pengine limeigwa kutoka kwa wale ambao huwa wanachinja ng'ombe na Supu.
ngamia.
Utofauti wa matukio haya unaweza ukawa wapi sasa?
Na wenyewe wanasema utofauti ni kwamba wale wanatia maji, nyinyi mnachoma.
Nyinyi mnachoma.
Basi ndo tofauti hiyo.
Eh?
Kwamba hamjawaiga.
Basi ni tofauti. Kama wao wanatia maji sisi tunachoma.
Mnachoma.
Basi ndio tofauti yenyewe hiyo. Kikubwa ama kimsingi ni kwamba sisi tunafanya kwa ajili ya watu wetu na jambo moja nimesahau la msingi. Nyama ambayo tutachinja hapa ya mbuzi, kondoo na kuku, sio tu tutakula wenyewe na kumaliza hapa. Ziko nyama nyingine ambazo tutakwenda kutoa sadaka kwenye kituo cha watoto yatima na wenyewe wapate kula nyama ya mbuzi kutoka Simba Sports Club, lakini tukiambatanisha na dua yetu kwa Mwenyezi Mungu kwamba ewe Mwenyezi Mungu, tunajalia sadaka hii iwe sababu ya sisi kufungukiwa mambo yetu ya Simba Sports Club tuweze kufanya vizuri msimu huu.
Sawa sawa. Semaji, jana usikia ukimzungumzia Selemani Mwalimu kabisa.
Ya jana mazingira ya interview yalikuwa changamoto kidogo, na nyenyewe mkamesa mkafanya blanda, lakini mkakosa interview nzuri, lakini hakuna shida. Leo tumekutana. Jana Selemani Mwalimu kafanya ubaya ubwela wa kiwango cha hali ya juu sana.